Na roho yangu inamshangilia Mungu Mwokozi wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa taifa la Mungu, sehemu ya Injili tuliyosoma imechukuliwa kutoka Mwinjili Luka ya pili mstari wa 39 mpaka wa 59. Lakini nawaalika kwamba turefushe hilo somo kidogo kwa kuanza na aya ya 26 na kuendelea. Katika aya hiyo ya 26 tunasikia kwamba malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwa Bikira Maria kumpasha habari kuwa atakuwa mama wa mkombozi. Na Gabrieli alipofika kwa Maria amemsalimia kwa salamu ya pekee. Salamu ewe uliyejaa neema, Bwana yu nawe. Tamko hilo kwamba Maria amejaa neema ni tamko zito ambalo linatupa fundisho zito kuhusu Maria. Maria aliyejaa neema ni Eva mpya. Huyu ni tofauti kabisa na wazazi wetu wa kwanza ambao walipoasi, walipotenda dhambi, waliondolewa ule ukaribu, yale mahusiano, kule kufungamana kwao na Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo tunasoma kwamba baada ya kuanguka katika dhambi walijiona wako uchi na wakakimbilia kujificha. Sasa huko kuwa uchi, msielewe kwamba ni kutokuwa na nguo. Ni hali ya utupu, hali ya kukosa neema, hali ya kukosa baraka na mshikamano na Mungu. Na huo ni utupu unaogusa undani wa mtu. Tofauti na hawa ambao wamebainika kama watupu, Maria anabainishwa kama aliyejaa neema. Na amejaa neema sio kwa mastahili yake. Amejaa neema kwa kustahilishwa na Mungu. Mungu ambaye amempendelea, amemteua na amemweka maalum kuwa mama wa mkombozi na chombo cha wokovu wetu. Maria akishauliza maswali na kupewa majibu, alitoa majibu yake kwa Mungu. Jibu lake la kwanza ni lifuatalo: ndimi mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Ndimi mtumishi wa Bwana, na nitendewe kama atakavyo Mungu.
Kwa tamko hilo, Maria ameridhia kuwa mama wa mkombozi na mama yetu. Ameridhia kuwa chombo cha wokovu wa ulimwengu. Ameridhia kuwa mwombezi na msaidizi wetu. Jibu la pili la Maria ni hili: amekuwa misionari wa kwanza. Baada ya kumpokea Yesu, ameondoka akiwa amembeba Yesu ndani mwake na kumpeleka kwa jirani yake na kumpeleka kwa Elizabeti. Elizabeti jamaa yake mkongwe, lakini ambaye katika ukongwe wake alikuwa mjamzito, na ujauzito wake haukuwa jambo la kawaida, kwa kuwa mnavyojua wakongwe hawapati ujauzito eti si kawaida. Lakini Elizabeti ambaye maisha yake hakuwahi kupata mtoto, uzeeni akapata mimba, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na huyo mtoto ambaye Elizabeti alikuwa amembeba ametambua uwepo wa Mwokozi wake, akashangilia uwepo huo kwa kuruka, kwa kucheza kwa furaha ndani ya tumbo la uzazi la mama yake. Na Elizabeti anatoa ushuhuda akisema, sauti yako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa furaha ndani ya tumbo langu. Maria anaposikia maneno hayo havimbi kichwa, anabaki mnyofu, mnyenyekevu, anamrudishia Mungu sifa na heshima. Jibu la tatu la Maria kwa wito aliopewa na Mungu ni wimbo wa sifa. Maria anamrudishia Mungu sifa na shukrani kwa wimbo ambao tunausali kila siku. Wale tunaosali sala ya kanisa kila siku jioni tunasali huo wimbo wa Bikira Maria unaoitwa Magnificat, unaoitwa moyo wangu wamtukuza Bwana. Huo ni wimbo wa sifa, ni wimbo wa shukrani, ni wimbo unaomtukuza Mungu anayetenda makuu. Huyu Mama Maria, jibu lake la nne ni hili: amekuwa mfuasi wa kwanza na mwaminifu kabisa wa mwanaye Yesu Kristo. Amemfuata kiaminifu katika maisha yake mpaka akashuhudia akiteswa, akidhalilishwa na kufa kifo cha aibu msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo Maria anakuwa ni mshiriki wa kazi ya ukombozi. Maria anakuwa pia ni shahidi wa fumbo la Pasaka, yaani fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo.
Na huyu Maria ambaye amepitia hayo amestahilishwa pia kuwa mshiriki wa kwanza wa matunda ya wokovu. Matunda ya wokovu ni yale ambayo yamepatikana kwa fumbo la kuteswa, kufa na kufufuka kwa Kristo, fumbo lililotupatanisha na Mungu, fumbo lililotufanya tustahili kurithi uzima wa milele. Na Maria ni wa kwanza kurithishwa fumbo hilo. Na leo tunaadhimisha hapa Visiga fumbo la Bikira Maria kuchukuliwa mwili na roho mbinguni, kushirikishwa ushindi wa mwanaye. Nawapongeza kina mama ambao mmechagua leo tuadhimishe misa ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Tunaipongeza seminari kwa adhimisho la sherehe ya somo wake. Lakini tunapopongeza na kushukuru, tukumbuke wito wetu. Wito wetu ni kuzifuata nyayo za Bikira Maria, kumfuata Yesu kiaminifu, kumshuhudia Yesu kwa dhati, kumtangaza Yesu na kumpeleka kwa wengine ulimwenguni kote, kuhakikisha kwamba Yesu anahubiriwa, anatangazwa na anashuhudiwa katika familia zetu, jumuiya zetu, mahali petu pa kazi na popote pale. Pamoja na Bikira Maria tuwe mashahidi wa Kristo, tupate hatimaye kushirikishwa ushindi wake. Tunapoadhimisha sherehe hii ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni na tunapokumbushwa juu ya wito wetu na utume wetu, tunaalikwa pia kumwomba Mungu aendelee kuwaita vijana wengi wema, wenye afya, akili timamu na watakatifu, ili wamfuate Kristo, wawe mashahidi na wajumbe wake. Tunawaombeeni vijana wingi wa neema na baraka za Mungu, msitawi katika kila lililo jema. Amani ya Kristo iwe nanyi.